Haki nini? Ukifanya kosa mwenzia akanufaika na kosa, haimaanishi lile kosa ni halali. Unaelewa? Inawezekana Simba, Yanga, Azam wakawa wamenufaika na hao maamuzi ya marefari ya kibinadamu ambayo wewe unawazungumzia, lakini hao maamuzi hayatufanyi sisi tuseme kwamba ni halali kuendelea kufanyika. Unanielewa? Tunataka Simba akishinda ashinde kihalali kwa ubora wa kikosi chake, Yanga akishinda ashinde kihalali kwa ubora wa kikosi chake, na Azam the same. Kwa hayo tunazungumza ili mpira huu uwe salama, isionekane kwamba vilabu hivi vikubwa vinabebwa. Unaelewa ndugu yangu? Yes, nadhani nimemaliza. Nashukuru na mbarikiwe sana. Dr. Mohamed Hamisi hapa, mzee wa Cuba. Tukutane wakati mwingine. Kuhusiana na Rais Karia, CEO bodi ya ligi ofisi yake inapatikana pale jengo la NSSF pale Ilala, ghorofa namba 4. Ofisi yake inafika kirahisi. Nitaweza kumuona kama sio leo, nadhani kesho kabla sijakwenda Arusha nitakuwa nishaonana naye na nitatembelea watendaji wengine wote wa bodi ya ligi, ikiwa ni sehemu ya kuboresha mahusiano. Unajua sisi ni mashabiki wa mpira, nao ndio wasimamia mpira na sisi ndio tunasema ndio walaji wa huduma ya mpira. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna good relationship baina yetu sisi walaji wa mpira na wao wasimamiaji wa hii huduma. Kwa hiyo lazima niende kumuona Almas Kasongo, ikiwa ni moja ya sehemu ya kumomba radhi, lakini pia kujifunza mengine. Inawezekana haya malalamiko ambayo mimi nayatoa, inawezekana nikifika pale nitapata mengi zaidi ya haya, kwamba ingetakiwa nifanye moja mbili tatu, au kuna proper route ya kuweza kupeleka malalamiko kwenye bodi na kujua haya malalamiko yanafanyiwa kazi kuna magano nyingine, unaelewa? Lakini pia kuhusiana na Wallace Karia, kwanza nitampigia simu, nitaongea naye, lakini pili nitamfuata personal kumwomba radhi kama mzee wangu, na anajua ni muungwana, ashakosoa na watu kibao, mimi sio wa kwanza, na akawasamehe. Kwa hiyo nitamfuata kama kijana wake, bwana Dr. Mo nimekuja mimi kijana wako, nipige sasa niue, lakini ndo nimekuja, nisamehe bwana, yaishe, tuendelee maisha mengine paje. Yule kama mzazi wangu kwa umri ambao nao.
Uongozi wake unazungumziaje, lakini kiujumla Wallace Karia
Wallace Karia kwenye taifa hili kafanya makubwa, huo ndio kweli. Hata mimi binafsi najua makubwa ambayo ameyafanya kwenye taifa, lakini ukizungumzia soka Tanzania limepiga hatua chini ya Wallace Karia, hakuna asiyejua. Yaani soka lake, utawala wake, kuna mengi ambayo yanaonekana ya faida na maendeleo kwa macho, sio kwa kushuhudiwa. Unaona Tanzania tumeingia AFCON mara tatu mfululizo, lakini bidi ya pamoja bidi imefanikiwa pia kwa ushawishi wa Wallace Karia. Unaona, siwezi kusema hajafanya kitu, unaona, kafanya makubwa, lakini naona miundombinu hii inayojengwa na Mama Samia saizi, inawezekana pia ushawishi wa Rais Karia kwa usimamizi wake wa soka inapelekea miundombinu iendelee kufanyaje, kuendelea. Lakini naona ligi imepiga hatua kutoka nafasi iliyokuwepo ya 10 sasa nafasi ya 4 bora barani Afrika ni Wallace Karia. Kwa hiyo nikisema hajafanya na kwa sio muungwana hasa.
unaweza kumtaja kama kiongozi bora?
Ni kiongozi bora, isipokuwa kuna vitu vingine vinatokeaga kwa sababu anakuwa haizungumzi. Wewe kibinadamu tu vinakuletea controversial. Sio unaona vizuri? Yes. Kwa hiyo kimsingi kauli yangu ile, watu waichukue kauli ya jazba na kauli ya kimiemko, na from there nadhani ukurasa huu tumeufunga, na watu msiendelee kunishambulia. Mimi sio wa kwanza kukosea. Wamekosea watu kibao. Unanielewa? Lakini mimi nimekosea, nimetambua makosa yangu, tusameheane, tuendelee kuishi. Familia ya mpira ni familia ya upendo. Yeye mwenyewe anajua. Ndio maana kwenye mpira imeandikwa play fair. Unaelewa? Play fair, be positive. Ndio familia ya mpira. Kwa hiyo kama jana siku play fair dhidi yake, leo na play fair kumpa mkono Wallace Karia na kumwambia sasa tuende mzee, twende pamoja, AFCON inakuja ya mwaka 2024 ambayo itachezwa Morocco, lakini ya 2027 Mungu akitupa uhai tutakuwa pamoja. Na sisi wenyewe mashabiki au sisi influencers wa club wa hivi vilabu ndio sisi ambao tutaipaisha hii AFCON ya mwaka 2027, kuwapokea wageni, kuwakaribisha Tanzania, lakini pia kuusemea vizuri mpira ili kila mmoja anakuja hapa Tanzania aone ni sehemu salama ya kuja kuishi na kuinvest na kufanyaje na kucheza mpira, naona salama kwamba mtu akifika Tanzania ni nchi ambayo inakuwa kwa kasi kwenye sekta ya soka.
Dr. Mo, imekuwa na utaratibu timu zenu zikifanya vibaya hamgombani na wachezaji wenu, huwa mnahamia kwenye uongozi, aidha bodi ya ligi ama TFF. Kwa nini sio mnabadilisha taswira, kwa maana mkae mwanze kugombana na wachezaji wenu, technical bench lenu, na kuwaacha viongozi wao? Viongozi tayari wameshatimiza jukumu lao, mpira uchezwe. Jukumu la ushindi ni baina ya wachezaji wenu na technical bench kuhakikisha wanakupeni furaha. Kwa nini mnaamua kuzitoa hisia zenu kwenda kwenye uongozi wa mpira?
Na hapo hapo namuongezea Ali, maana hata kipindi kile ambacho uligombana ndio uligombana na kina Try Again na Mangungu kama ilivyokuwa hivi, na sio wachezaji kama anavyosema hapa.
Unajua kuna macho, maono. Unajua kuna namna nilikuwa namsikiza nani namsikiliza marehemu Reginald Mengi anasema vijana wengi wa taifa hili hatuna macho. Hatuna macho ya kuona fursa zilipo. Unanielewa? Na ndio maana wengi watamani wakimbie waende Ulaya.
Unaweza ukaona macho lakini hauoni. Lakini sasa mimi personally niko namna ambavyo naangalia engo, nani anahusika kwa wakati huu. Kwa mfano kipindi kile mimi niliwataki viongozi wa klabu ya Simba, unaelewa? Inawezekana pia akawa hawahusiki, labda wachezaji ndio wanahusika. Kuna taarifa zilitoka ndani ya klabu ya Simba ambazo inawezekana wachezaji moja au nyingine wao ndio wakawa source ya sisi kupoteza mchezo, lakini mimi niliwataki viongozi wa klabu ya Simba, unaelewa? Kutokana na engo ambayo nilitumia kutizama, inawezekana ikawa ni engo ya nyuzi 30 au nyuzi 60 ikawa sio sahihi. Jana imetokea mechi ya jana tumepoteza, engo yangu ikawa ipo, nikakimbilia kwa viongozi, unanielewa? Kwa hapa ni mtazamo na ile positive attitude ya mtu, analenga nini, ametizama ipi, yani engo gani ameiona yeye inaweza ikawa ni source ya timu yake kufanya vibaya. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kwa hiki kipindi ambacho napitia. Na mimi jamani, niwaambie, mpira unauma sana. Unaelewa? Mpira unauma sana, ndio maana kelele za marefali zimekuwa nyingi. Na mimi niwaambie bodi ya ligi, pamoja kwamba naomba radhi hapa na TFF naomba radhi, lakini sio sababu ya wao kutokushughulikia matatizo ambayo yanaleta changamoto mbalimbali kwenye soka yetu ya mpira wa miguu, hasa la waamuzi. Unaelewa? Waamuzi wakae nao vizuri, waweze kuchezesha vizuri na kila mmoja aweze kushinda uwanjani kwa ubora wake. Ikitokea Simba kamfunga Yanga, iwe ni kwa ubora wa kikosi na sio kwa kubebwa na mwamuzi. Ikitokea Azam kamfunga Simba, ni kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho anacho na sio vitu vingine. Ikitokea labda Yanga kamfunga Simba, ni kwa sababu ya ubora wa kikosi ambacho anacho, lakini sio kwa sababu ya kusaidiwa na marefali. Refali ni watu ambao wamekuwa wakituumiza sana. Wewe Sadede umeshuhudia uwanjani watu wakiparalyze, wengine wakizimia, ni kwa sababu ya maamuzi mabovu ya marefali. Kwa pamoja na kwamba kauli yangu haikuwa kiungwana jana, inawezekana nimetumia maneno makali sana ambayo hayakupaswa kuwa hivyo, au nimemwataki mtu personal, lakini hii haiondoi kwamba wao kama TFF na bodi ya ligi kusimamia hivi vyombo ambavyo vinaendesha mpira kwa weledi mkubwa na maarifa, ili mwisho wa siku kila mmoja hata akifungwa leo anaondoka ameridhika kwamba nimefungwa, it's football. Unanielewa vizuri? Hicho ndicho ambacho sisi wadau wa soka tunakipigania, kwamba pamoja na kelele zinazoendelea, pamoja na kwamba TFF na bodi ya ligi wao ndio wanatakiwa wasimamie mpira wa nchi hii, pamoja na kwamba na kauli ya kutokuwa kiungwana ambao nimezungumza jana dhidi yao, ambao leo nimeomba msamaha, lakini wao kama vyombo wana jukumu kubwa la kusimamia huu mpira ili kila mmoja ajivunie. Leo tunasema ligi namba 4 barani Afrika kwa ubora. Haijafika kwa bahati mbaya, ina maana kuna nguvu kubwa viongozi wao wamefanya, vyombo hivi vimefanya, mara bodi ya ligi wamefanya, TFF wamefanya, lakini pia sisi wadau wa soka tumefanya, kwa sababu bila mimi Dr. Mohamed Hamisi kulipia shilingi 30,000 kuja uwanjani, hiyo ligi nani ataijua? Ni ligi ya gizani. Ina maana fan base unapoikofisha fan base, unapunguza idadi ya namba watu kwenda viwanjani. Kwa hata ile spotlight ile ya watu kwamba okay, Tanzania ni sehemu ya watu wapenda sana mpira, unaipataje? Huipati kwa kuona viongozi wakija uwanjani, kwa kuona mashabiki wanakuja uwanjani. Kwa hiyo tukiwa mazingira bora ya watu ya kusimamia mpira, watu wengi wanapenda kuja uwanjani kwamba Che Malone Fondoh amefanya kosa kwenye eneo la boksi, wapinzani wamepewa penalty, Simba kafungwa kihalali. Ndio tunachokitaka, unanielewa? Yes, Faisal labda amefanya madhambi, kapewa kadi ya njano. Ndio watu wanachokitaka, ili kesho na kesho kutwa tuongeze idadi ya watu ambao wanakuja kushabikia huu mpira, ili vilabu vipate hela, bodi ya ligi ipate hela, TFF ipate hela, serikali nayo ipate pesa. Lakini unakwenda uwanjani unajua fulani lazima ashinde kwa sababu anabebwa, inakuwa sio dhana nzuri nadhani. Kwa hiyo kimsingi hizi dhana tuziondoe, lakini mashirikisho haya na bodi ya ligi wafanye kazi kwa weledi na maarifa. Kama walikuwa wanafanya kazi kwa 80%, basi waongeze 100%, hasa kwenye idara ya marefali ndio inalalamikiwa. Ushasikia mtu analalamikia Karibu Boimanda? Ushasikia mtu analalamikia Clifford Mario Ndimbo au akina Kidao hao? Hapana, watu tunasikia refari kila siku, refari. Why refari? Kwa wao kama viongozi wa mpira wana mandate ya kusimamia haya malalamiko na wasiache tu. Na ndio maana hata serikali leo unaona watu wakilalamika mtaani, anatoka kiongozi na anazungumza, anatoa clarification, bwana hilo kuna juzi hapa lilalamikiwa ukosefu wa ARV. Serikali ikazungumzia, msemaji wa serikali akasema msidanganye watu, kuna ARV za kutosha, kwa hiyo msio na wasiwasi kabisa. Hata kama serikali ya Marekani imesitisha msaada, sisi kama taifa tunao stock ya kutosha. Hicho ndio kitu, ukizungumza hiyo kauli tayari mioyo ya watu inaridhika, wanakaa katika mazingira ambayo ni mazuri na wanaamini kwamba okay, basi tuko salama, kuliko kuwaacha. Kwa mfano malalamiko ya mechi ya dabi ya Kariakoo, malalamiko ya mechi ya Simba unaiona ile kadi nyekundu nadhani uliona, malalamiko ya mechi za Yanga zilizochezesha, kuna mechi ile ya refaria Ibrahim Bacca amefunga goli la mkono.